Kwanza kabisa mume wangu tumekutana yupo 94, yupo form 2. Umeona mume wangu kipindi hicho anaishi South, anakuja huko analipia ada form 2, form 3, form 4, nimemaliza shule ndio amenioa. Nimeoa tukapata mtoto. Unaona? Akasafiri tena, aliposafiri sasa mke wangu hapa inabidi tujenge. Akawa anatumia pesa, mimi najenga.
Anasema kutoka Dar es Salaam, dada wengine akiona mume wake yupo nje ya nchi na anatumiwa pesa, anaweza akatumia matumizi mengine, akatafuta videnteni, akatafuta mambo yake mengine, lakini wewe ilikuwa tofauti. Malengo yako haswa yalikuwa ya namna gani na kumfurahisha mumeo?
Yaani malengo yangu hasa yalikuwa ni jitahidi niishi na mume wangu, yani nijenge kuliko arudi afu tuishie labda kwenye mastarehe au tukapange, unaona. Yaani nishafikiria vitu mbele, lazima kwanza nijenge, starehe ni ile pembeni. Kwa hiyo aliporudi akakuta mjengo wake uko tayari.
Mjengo wa kifahari, mjengo huu umegharimu kama shilingi ngapi hivi Sweet Fella?
Hiyo siri.
Siri ya kambi.
Siri ya kambi.
Tayari nipo kwenye mjengo wa kifahari wa Said Fella na nimekutana na Mrs. Fella, anaitwa Sweet Fella, mwenye jiji lake la Dar es Salaam, mwenye vipodozi vyake mjini au bwana. Mambo vipi?
Poa.
Una jambo lilipo uwanjani.
Yaani jambo lipo hot.
Wajanja wanasema jambo tunalo na tunatamba nalo.
Namba nalo.
Leo ni siku ya namna gani kwako Sweet Fella?
Leo ni siku yangu nzuri sana ya furaha.
Right. Nimeona uko pambe sana.
Pambe ni kawaida yangu.
Gauni imetengenezwa na nani hapa mjini?
Hii gauni Miriam Joy.
Bali na thamani yake.
Sio pesa nyingi, 350,000.
Sio pesa nyingi. Madam kweli?
Kweli ni ndogo tu.
Nadhani unapewa 350,000 ni hela tu ya kuweka kwenye mkoba na kwenda kutumia siku moja tu ikaisha. Ni hela ndogo kwa Sweet Fella. Lakini leo ni siku special sana. Tangu amke asubuhi umeamkaje na maandalizi ya ndoa ya mwanao yamekuwaje?
Nimeamka salama, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi ni mazuri na bado tunaendelea.
Mtu ategemee nini kwa mfano majirani na watu wengine ambao wanakufahamu, kwa sababu ni mtu mashuhuri hapa jijini Dar es Salaam?
Yes, watu wategemee kuona maulidi mazuri hapo nje, wategemee ndoa leo, wategemee vitu vingi sana.
Kuhusiana na Sabrina mwenyewe, mmemwandaaje? Yaani pale ambapo atakuja kufunga ndoa na mume wake atakuja kumchukua, kwa maana leo ndio siku hiyo ya mwisho kuwepo naye hapa nyumbani.
Sabrina tumemwandaa vizuri na ana furaha. Ikifika saa 7 anakuja kuchukuliwa hapa mume wake.
Saba Sabrina ndio anaondoka.
Anaondoka.
Na kama mama upweke utakuwaje? Ni kubaki bila Sabrina, na umekuwa mmezoeana, kutokea mlango huu ameingilia mlango wa huku.
Yaani upweke upo sababu Sabrina ni rafiki yangu, ni shoga yangu. Kila sehemu tunakuwa wote. Kwa hiyo upweke ni upo pia na furaha pia ipo sababu anaenda kuanza maisha yake.
Story kubwa ambayo alinipa Said Fella ni pale ambapo yeye alikuwa South Africa na wewe ulikuwa ukisoma Tanzania, lakini uchumba ulianzia kuwa shuleni, lakini yeye alikusomesha, lakini baadaye pia akawa anatuma pesa kwa ajili ya kujenga mjengo. Tunafahamu wadada wa Dar es Salaam wengi wao watu wao wakiwa nje ya nchi na wakitumia pesa wasingefanya kama vile ulivyofanya wewe. Yaani kwa nini wewe ulifanya mambo mazuri na Said Fella akaja kuwapenda, baadaye ikaja ndoa?
Kwanza kabisa mume wangu tumekutana yupo 94, yupo form 2. Umeona mume wangu kipindi hicho anaishi South, anakuja huko analipia ada form 2, form 3, form 4, nimemaliza shule ndio amenioa. Nimeoa tukapata mtoto. Unaona? Akasafiri tena, aliposafiri sasa mke wangu hapa inabidi tujenge. Akawa anatumia pesa, mimi najenga.
Anasema kutoka Dar es Salaam, dada wengine akiona mume wake yupo nje ya nchi na anatumia pesa, anaweza akatumia matumizi mengine, akatafuta videnteni, akatafuta mambo yake mengine, lakini wewe ilikuwa tofauti. Malengo yako haswa yalikuwa ya namna gani na kumfurahisha mumeo?
Yaani malengo yangu hasa yalikuwa ni jitahidi niishi na mume wangu, yani nijenge kuliko arudi afu tuishie labda kwenye mastarehe au tukapange, unaona. Yaani nishafikiria vitu mbele, lazima kwanza nijenge, starehe ni ile pembeni. Kwa hiyo aliporudi akakuta mjengo wake uko tayari.
Jengo la kifahari. Mjengo huu umegharimu kama shilingi ngapi Sweet Fella?
Hiyo siri.
Siri ya kambi.
Siri ya kambi.
Na Sweet Fella hapa Dar es Salaam, ukiachana na kazi tu ya mumeo, kwa sababu mumeo ni mashuhuri na meneja namba 1 wa muziki wa Bongo Flava. Hata kabla kina Nasibu hawajaja kwenye game, kipindi kile kwenye Juma Nature na Wanaume Family, alikuwa akisimama yeye mpaka leo bado yuko kusimama wima. Wewe kama mwanamke, unajua wanawake mara nyingi huwa na moyo wa wivu. Mume anakutana na watu wa aina mbalimbali, wa kike, sehemu mbalimbali, na kazi zake sometimes ngumu za usiku. Unawezaje kuvumilia?
Kwanza, yani nishazoea. Kwa sababu mume wangu kipindi hicho 94, mwaka 94, yupo South, mimi niko huku. Lakini tuliaminiana. Kwa alipofika huku tena, yani siku kwa mwaka kama 97 hivi, akakutana na Juma Nature. Tena alibania ugali. Je, niko wapi? Nipo Kurasini Highway hivi. Mimi napikia ugali. Nature nakumbuka kwa anapenda sana kusali. Basi Nature akasema mimi niko South, mimi nakuja. Wakubaliana wakaanza kuja. Sasa nikajua na mimi mume wangu mimi ile ndio kazi ya kupata riziki. Unaona? Siwezi kumkataza wala siwezi kumuonea wivu, sio nini. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia maokoto kwanza.
Watu walikuwepo?
Mengi. Mimi ndio mweka hazina.
Na wewe hujarogwa, hujachotwa unyayo, uko vile vile.
Sijaloga hata kidogo. Niko mbele.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa mume wako na huwezi kushawishika?
Mimi kwanza naheshimu. Lakini mume wangu kwanza ananiheshimu sana na ananipenda. Hawezi kufanya kitu bila mimi. Tushauriana, tufanye hivi, tufanye hivi, maisha yanaenda.
Kunatangazwa kwamba yeye ndio diwani wa kata Kinyungule. Furaha yako ilikuwaje?
Nilifurahi, niliruka. Sikutegemea basi.
Na siku moja aje kuwa mbunge wa Temeke, kukaa na Said Fella labda kuzungumza, bwana sasa umechukua udiwani, tujisogee mbele kidogo.
Yes. Nilishaka.
Anasema
Nasema tuombe Mungu, kwa sababu kila kitu kinaitwa na Mwenyezi Mungu.
kitu gani wa Tanzania wakijua kutoka kwa Sweet Fella wanatamani kufahamu, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni kitu chochote kile ambacho hujawahi kuzungumza sehemu yoyote, unatamani leo kuzungumza kupitia Global TV.
Okay. Wa Tanzania. Yaani mimi ni mfanya biashara. Biashara mkubwa, biashara zote. Unajua wewe mimi nafanya.
Na nini?
Nguo, lotion, yaani kila biashara. Yaani vikaa vizuri tu mradi najua pesa nafanya. Na za nguo nguo sasa.
Watu wanapataje bidhaa zako?
Bidhaa zangu na duka langu Toa Ngoma, shuli pale. Nauza pia online.
Mtu anaenda kutafuta aweze kuona vitu vyako online. Hebu taja Instagram yako ili aweze kufollow na kuendelea kufuatilia na kuweza kununua bidhaa kutoka kwako Mrs. Fella.
Okay, Sweet Fella number 2. Sweet Fella number 2.
Isha.
Maisha.
Neno lako la mwisho kabisa kwa mtoto wako Sabrina wakati tunamwaga siku ya leo, anakuja kuchukuliwa na mumewe.
Napenda, niombewa Mungu, niombewa maisha marefu na ndoa yake, na baraka pia.
Lazima nikamwona.
Bado kidogo.
Sawa. Nakutegemea.
Thank you.
Nadhani nilikuwa naongea na madam mwenyewe kabisa mwenye jiji lake anaitwa Sweet Fella. Anapatikana kwenye Instagram kama Sweet Fella, unaweka namba 2 mbele bila kuweka space ya aina yoyote, unakuwa umekuta jambo limenyoka kama rula. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV na hapa ndio kwenye jumba la kifahari la Said Fella. Kaa kwa kutulia wewe. Ana mbambamba amenyoka kama lula. Tajiri ni naye na natamba naye. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye Weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.